Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Duka la Roho. Duka la Roho sehemu ya 29. Mwandishi ni Frank Masai, msimuliaji mimi Director Owen, lakini waandaaji wa simulizi hii na pia kuhakikisha inakufikia wewe si wengine bali ni Simulizi Mix Entertainment. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 28 ni wakati Frank Masai kapokea kichapo cha haja kutoka kwa kina Pinto na Trina, na hali yake ikiwa ni mbaya sana alipokuwa amejikokota mpaka kufika nyumbani kwake. Na ni hapo tunapoendelea katika sehemu ya 29. Saa 8 usiku Lisa akasikia hodi ikigongwa kwa kengele maalum, na baada ya mlango kufunguliwa Malocha akasikia akiongea na mtu. Lisa akashtuka kitandani na kwenda hadi sebuleni ambapo alimkuta Malocha kasimama na mzee mwenye miwani huku kabeba mkoba fulani wenye ukubwa kiasi chake. Lisa, huyu ndo dokta niliyemuita, anaitwa Dr. Zablon. Ni mwaminifu, usitie shaka. Malocha alimtambulisha daktari kwa Lisa na bila kuchelewa tabibu yule akapelekwa chumba ambacho Masai kalazwa. Mzee yule kwa haraka akaanza kazi yake aliyoisomea huku akifungua begi lake na kutoa kamera ndogo na kuanza kuupiga mwili wa Masai hasa ubavuni na sehemu zinazopita mifupa. Chukua funguo ya gari yangu hii, nenda kafungue kule nyuma, utakuta begi moja kubwa na mkoba wangu wa kompyuta. Vilete haraka. Dr. Zablon aliongea hayo huku akimkabidhi ufunguo wa gari Malocha. Wakati huo Moba na wengine walikuwa wamezama katika usingizi mzito katika vichumba walichoweka mitambo yao. Baada ya dakika zipatazo 3, Malocha akawa karudi na vitu alivyoagizwa. Mzee Zablon akatoa kompyuta yake ya mpakato na kuiwasha. Wakati anasubiria ilete mawasiliano, akaiweka pembeni na kisha akafungua begi kubwa aliloletewa na Malocha, akatoa vyuma fulani virefu ambavyo alivibana katika mbavu za Masai, kisha akafanya kama anavijaza. Masai akawa anapanda juu. Binti, mshike kichwa, Malocha mshike miguuni ili asipinde. Bila kuchelewa, aliposema daktari likatekelezwa, na yeye akazidi kujaza vile vyuma hadi Masai alipofika kiwango fulani pale juu. Wakati huo mwanaume yule alikuwa hajitambui hata chembe. Fahamu alizokuwa akijitahidi zisimuondoke, alishindwa kuzizuia zisifanye hivyo. Alikuwa akapoteza fahamu kwa kipigo kikali cha Pinto na Trina. Haraka mzee Zablon akachukua kamera na kuingiza kwenye waya fulani USB na kuunga kwenye kompyuta yake. Akafungua programu moja iliyopo katika kompyuta yake na baadaye programu hiyo ikazichukua zile picha na kuonekana kwa mtindo wa picha za X-rays. Hajavunjika kiungo chochote, sema kidogo kwenye kifua damu imeganda sana, ndio maana haikatiki. Hapo nimemnyanyua ili damu iwe inatambaa mwilini kwake kwa kasi, na hiyo itasaidia hata huo mgando wa damu kufagiwa taratibu. Mzee Zablon aliongea alichokiona. Ngoja nimwekee na hivi ili msipate shida ya kumkamata. Zablon akachukua vyuma vingine na kuviweka kichwani kwa Masai na miguuni. Mwanaume akawa kama anaelea angani. Na hii sindano itasaidia kulainisha damu hiyo iliyoganda. Mzee yule akazidi kufafanua huku anavuta dawa hiyo na kisha akaidunga kwenye kifua kipana cha Masai. Masai akatoa pumzi ndefu kama mwanariadha aliyotoka kukimbia mbio ndefu. Kila baada ya masaa 4 wewe unamchoma kifuani na kwa kiasi kilichoandikwa hapo. Hiyo pia ni booster nzuri ya moyo kama utakuwa unafeli kupeleka damu na hewa. Mzee Zablon alimaliza maongezi yale na kuanza kukusanya vifaa baadhi alivyovitoa kwenye mkoba wake. Asante sana dokta. Malocha alishukuru wakati dokta yule akifungia vifaa vyake. Usijali, hizo drip zikiisha basi msimwekee tena. Kuweni waangalifu sana.
Kifuani kaonekana kapigwa sana na vitu kama risasi hivi. Sasa damu imegandia hapo. Ni damu kubwa ambayo mkizembea kumchoma hizo sindano 10 mtampoteza mtu wenu. Mzee Zablon aliwapa onyo mapema. Usijali mzee wangu, tumekuelewa, Malocha akaongea. Oh, alafu nitaka kusahau. Mzee yule aliongea na kufungua mkoba wake mwingine na kutoa mashine fulani wanayoitumia sana hospitali kwa wagonjwa wasiojitambua. Akamvisha kidubwana fulani Masai kwenye kidole chake, na katika kidubwasha hicho kuna waya ambao unaenda moja kwa moja hadi kwenye mashine ile iliyoungwa katika umeme. Hii inasoma mapigo yake ya moyo. Sasa hivi yapo 65. Yanatakiwa yapande hadi 100, hasa hapo ninapomchoma sindano. Akiwa mzima yanacheza kwenye 70 hadi 80. Sawa? Mzee Zablon akazidi kutoa maelezo mbalimbali hadi pale alipoona watu wake wameelewa. Akatoka nje ya nyumba ile saa 10 na yeye akaelekea kwake. Tuje upande huu hapa. Pumbavu, tumemkosa yule. Pinto aliongea kwa lugha zao za huko akiwa na Trina aliyekuwa kaweka barafu kisogoni. Itakuwa ngumu sana kumpata sasa hivi, kashajua kuwa tunamuinda. Trina kaongea. Inabidi tuende naye hivyo hivyo. Hakuna kumkawiza tukimpata. Ndio hivyo, sema ile suti sijui kaitoa wapi. Ana bahati yule mjinga. Sijawahi kuona vazi la namna ile duniani. Wote tuliowaua wangejua kuna mavazi kama lile, tungepata shida sana. Lakini huyu tutamuua tu. Ngoja tufanye mkakati mwingine. Huyo rais wao tusionekane tena kwake na wala kugusa katika ile hoteli. Pinto alishauri na kunyanyuka na kwenda kwenye friji lililokuwepo katika chumba chao kipya. Akafungua na kutoa juisi ambayo alianza kuigida kwa fujo kama mwenye kiu. Tuje upande mwingine. Hawa ni Pinto na Trina kumbe. Sauti ya Malocha ilisikia katika mshangao mkubwa. Ilikuwa ni asubuhi na kituo fulani cha runinga kilikuwa kinaonyesha taarifa ya habari zilizowafikia asubuhi ile. Ilikuwa ni taarifa ambayo ilielezea tukio zima lililotokea usiku wa jana. Kamera zilizopo maduka ya Mlimani City zilinasa tukio na picha za watuhumiwa wakiwa katika mpambano. Wazungu wawili ambao ni Pinto na Trina walionekana sura zao, lakini mmoja ambaye ni Masai hakuweza kutambulika haraka kwa sababu ya mavazi aliyoyavaa. Unajua watu Malocha? Lisa alimuuliza Malocha ambaye alimwangalia usoni kidogo na kisha akafungua mdomo wake na kuongea kijuacho. Hawa ni wauaji wa kimataifa, hutumwa kuua tu, hawana kazi nyingine zaidi ya hiyo, na hulipwa mabilioni ya fedha kwa wakifanyacho. Kwa hiyo ametumwa kumuua Masai? Muba aliuliza. Nadhani, lakini tumshukuru Mungu hawajafanikiwa. Hao hufanya kazi yao mara moja tu. Masai ndio wa kwanza kutoroka kifo. Nani atakuwa kawatuma? Lisa akatupa swali. Itakuwa wametuma baada ya yale aliyosimamishwa. Mtu wa kwanza kumuhisi kufanya haya ni The Shadow. Kama sio huyo basi Lobo na Gani. Hii sasa ni hatari, hadi wanawatuma pro killers. Du! Muba akaonesha mshangao wake wazi wazi. Hawa ni hatari kuliko simba mwenye njaa. Wamezungukwa na silaha katika miili yao yote. Malocha akaongeza sukari katika chai ya maongezi hayo. Sasa akijua tupo hapa kabla Masai hajapona, sio atakuja kummaliza. Lisa wasiwasi wake ukawa juu baada ya maneno ya Malocha. Hapana, hawezi kujua, japo wakijua itakuwa tatizo kubwa. Malocha akajibu. Itabidi tuwe makini sana. Kaanza Masai, tunawafuata ni sisi. Haya mambo ya kutoka toka ovyo yatatufanya tuvamiwe hapa. Tujaribu kujificha kwa muda huo hadi Masai apone, ndipo tujue jinsi ya kuwakaribia hawa watu.
Muba akatoa pendekezo zuri kabisa. Umeeleweka kijana, ushauri mzuri sana. Malocha alimuunga mkono Muba. Twende mbele ya wakati kidogo. Wiki ilikata huku Masai akiwa kitandani, lakini akiwa kashushwa chini alipokuwa kanyanyuliwa na vyuma maalum kwa ajili hiyo. Alikuwa anapumua vema kabisa, lakini bado fahamu zilikuwa hazijamrudia. Martina, njoo muone baba. Lisa alimuita mwanaye ambaye hakuwahi kuingia chumba alichokuwa baba yake, bali kuishia mlangoni na kuchungulia. Aliposikia mama yake anamuita, akabaki kasimama asijue anataka kwenda au kuondoka. Martina, Lisa akamuita tena mwanaye. Martina kwa hatua za woga akasogea kwa kusita kama gari linavyoendeshwa na mtu anayejifunza. Njoo, Lisa akamuita zaidi Martina. Mtoto akajivuta hadi pale alipo mama yake, lakini hakumsogelea baba yake aliyekuwa kitandani anapumua taratibu bila mashine. Kamguse baba pale. Lisa akamuonesha Martina sehemu ya shavu ili Martina akaguse. Mtoto yule akafikiria kwa muda kabla hajafanya maamuzi. Akakumbuka zawadi za midoli alizokuwa analetewa na mtu yule. Akakumbuka jinsi anavyofurahi akiwa na mama yake na jinsi anavyojaribu kumvutia ili amkubali. Akaenda mbali zaidi na kumkumbuka Gana ambaye mara nyingi ni mtu wa kumfundisha mambo ya kigaidi tu. Akafananisha uso wa mama yake awapo na Gana na awapo na Masai. Akagundua mama yake kawa na furaha zaidi kuliko kipindi cha nyuma alipokuwa na Gana. Hakuishia hapo pekee, akaangalia watu waliowazoea mle ndani. Wote walikuwa wana amani wawapo na Masai kasoro yeye tu. Akajiona kama mwenye makosa kukaa mbali na mtu yule. Itaendelea. Martina ni mtoto mdogo, lakini amejiuliza maswali haya ambayo yanamfunga yeye kujiona kwamba ana makosa sana kumkataa yule mtu ambaye alifundishwa na Gana kwamba ni adui. Iweje awe ni adui ikiwa mama yake ana furaha zaidi kuwa na mtu yule? Iweje awe ni adui ikiwa watu wote ambao yeye Martina kawazoea mle ndani wana amani sana wakiwa na mtu yule? Kwa nini si yeye? Tukutane sehemu ya 30 kuweza kujua alichukua maamuzi gani. Alienda kumshika baba yake au aliendelea kukataa kuamini kwamba baba yake ni adui? Lakini pia usikose kuendelea kufuatilia simulizi hii kujua baada ya Masai kujua Pinto na Trina wametumwa kuja kumwangamiza, atachukua uamuzi gani na atawatendea nini? Tukutane sehemu ya 30 kuendelea kufuatilia simulizi nzuri, Duka la Roho.